Machozi ya mwanaume mara nyingi huwa hayapendi sana kuonekana, na kama ukifanikiwa kuyaona machozi ya mwanaume mchana kweupe, basi ujue mwanaume huyu kaumizwa. Lakini sisi wanawake huwa tunalia kwenye furaha, tunalia kwenye huzuni, yaani namaanisha kiufupi, hatutabiriki. Kama mwanaume anakujali wewe na familia yako, bila kujali umemfanyia mangapi, bila kujali hujai kumsikiliza, umempayukia mbele za watu na bado amekuwa kimya. Ukimya wake sio kwamba ni mpumbavu, bali wameumbwa kunyamaza na kumalizia vitu moyoni. Narudia tena, ukiona mwanaume analia akaacha kuambia chochote, ujue amemaliza. Wanaume hawalii mara mbili, mwanaume analia mara moja na anafanya maamuzi. Mheshimu huyo mwanaume, mheshimu huyo kaka ambaye anapambana kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, na wengine wanawasahau hadi mama zao kwa sababu ya sisi wanawake. So nawakumbusha, mheshimu huyo kaka, ipo siku Mungu atamuinua. Hakuna mwanaume aliyeumbwa na kipato. Ni kweli hatuwezi kuwavumilia, lakini hakuna mwanaume aliyeumbwa na kipato. Usimkatie tamaa anayepambana, hata kama kibarua chake ni cha 500, ipo siku atapata buku, alafu wewe mwenyewe utashangaa.